Na sisi kama wale walio wachache ndani ya bunge hilo tumeondoka kwenye mkutano huo kwa ajili ya unafiki ambao tumeona ndani ya bunge hilo na uongozi wa bunge, haswa afisi ya Mheshimiwa Spika, ya kwamba hatuwezi kuketi kuzungumza maswala wakati ambapo sisi kama viongozi wa walio wachache na walio wachache wote hapa wanadharauliwa na kutosikizwa wakati ambapo tunaibua maswala muhimu kuhusu utendakazi wetu. Na tumeweka wazi maswala mawili muhimu. Jambo la kwanza, katiba ya Kenya inatupa sisi nguvu za kutunga sheria ndani ya bunge, lakini tunataka tujue kwamba wananchi wajue kwamba nguvu hizo zimetekwa nyara katika bunge la Senate. Haiwezekani kwamba viongozi hawa waweze kuleta miswada mbele ya bunge hili ambalo linaweza kusaidia Wakenya. Jambo la kwanza kujua kuhusu hili swala la miswada ni kwamba ukiangalia mihula miwili ya bunge ambayo imepita, the first session na second session, kumekuwa na miswada mingi sana ambayo inaletwa ambayo inapelekea kukandamiza ugatuzi. Na linalofanyika wakati miswada hii inakuja, kwanza inaharakishwa sana. Kwa mfano, kwa sasa kuna mswada wa nyumba mbele ya bunge la Senate. Tungependa kwamba kuwe na public participation katika kaunti zote. Huo ndo msimamo wetu kama walio wachache, lakini utakuta kwamba yule mwenyekiti wa kamati ya housing hataki kufanya public participation katika kaunti zote, na sisi tumesema on the record ya kwamba lazima public participation ifanywe. Number two, kuna hili swala la wabunge wa walio wengi kila wakati hawataki kuwe na mjadala pale bungeni, kwa sababu katiba inasema lazima tutathmini zile miswada na tuweze kufanya mjadala. Bunge ni nyumba la mjadala, lakini unapokuta kuna wengine ambao hawataki mjadala uendelee, kila wakati wao ndio wenye kumuhimiza spika kwamba kila seneta badala ya kupewa dakika 20 kufanya mjadala ati tupewe dakika 3 tu. Na unavyoona hawa viongozi hapa ni watu wasomi, wanaelewa hiyo miswada na wana mengi kusema kuhusu miswada hiyo. Kwa hivyo tumeona kwamba kuna shida pale, ya kwamba kuna shida ya kuzuia mjadala ndani ya bunge la Senate. Number two, wakati ambapo sisi kama viongozi wa upinzani haswa tunaibua miswada tofauti tofauti, unakuta kwamba kwa mfano tumetoa mfano wa Mheshimiwa Hamida Kibwana ambaye alipendekeza mswada kuhusu mambo ya afya ya kidijitali. Mswada huo pasi na yeye kuambiwa ama kujua, ukachukuliwa na Wizara ya Afya, ukageuzwa kuwa ni mswada wa kiserikali, ukakimbizwa pale ndani. Kabla Hamida Kibwana kujua, anakuta kwamba kwenye standing orders ama order paper mswada huo umeletwa na si ule wake, bali ni watu wengine. Wizi wa wazi wa mawazo ambaye yanatokea kwa viongozi wa upinzani. Alafu swala la mwisho kabisa ni kwamba mimi nilipochaguliwa na viongozi hao wote walipochaguliwa, katiba inatupa mamlaka ya kuwakilisha wananchi. Sikujua kwamba kuwakilisha wao wananchi nitakutana na afisi nyingine hapa ambaye inaweza kukubali nilete swala fulani ama ikatae kuleta swala fulani ili lijadiliwe mbele ya bunge. Na tumetoa mifano miwili hapa, wakati ambapo Waziri Moses Kuria alielekeza cheche kali sana dhidi ya waandishi wa habari. Sisi kama walio wachache tulileta mswada wa kumjadili huyu waziri, lakini spika alikataa kuidhinisha mswada huo kwa ajili ya mjadala. Jambo la pili, kulikuwepo na mswada wa kumjadili yule ambaye anasimamia masuala ya polisi, IG Inspector General Koome, wakati ambapo alikuwa anawapiga sana wafuasi wetu wakati wa maandamano. Spika alikataa kuidhinisha mjadala huo kwenye bunge. Kwa hivyo inaashiria kwamba mimi hata kama nimechaguliwa na kama hao viongozi wako hapa wana masuala ambayo yanahusu wananchi, hatuwezi kuyaleta masuala hayo mbele ya bunge pasi na kutafuta spika aidhinishe mjadala huo. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo tunataka kuibua. Na la mwisho, kuna madharau ambayo yanaelekezewa viongozi wa walio wachache ndani ya bunge. Kwa mfano, wakati ambapo barua inaandikwa kwa niaba yetu na kiongozi wetu Mheshimiwa Stewart Madzayo, lile tunalotarajia at least at the very minimum ni kwamba atapata response ya barua hiyo. Na unajua Mheshimiwa Spika ni wakili. Kama wakili mwenzake nitamwambia kwamba kiwakili ni hatia, it's professional misconduct for you not to respond to correspondence when it is sent to you. So kwa mfano tutakupa mfano, kuna barua ama arafa iliandikwa na kiranja wetu Mheshimiwa Olekina kuhusu mabadiliko kati ya wale wanachama wa kamati tofauti tofauti. Barua hiyo iliandikwa mwezi wa 5 mwaka uliopita. Kufikia leo spika wa bunge la Senate hajaona haja Ya kujibu barua ya Mheshimiwa Olekina. Ndio kwa maana sisi tunaona kwamba hii ni kuendeleza ile ukandamizaji wa zile sauti za viongozi wa upinzani ndani ya bunge, na hasa ukitazama mijadala katika bunge utakuta kwamba ni kama kwamba wamepeana instructions kwa baadhi ya wale ambao wanaketi kwenye speakers panel ya kwamba kuna viongozi wa upinzani wakisimama tu kwenye floor pale kuzungumzia swala lolote, utasikia wanawaruhusu hawa viongozi wa walio wengi kutoa hoja za nidhamu ambazo hazina msingi ili kuweza kuharibu ule mjadala. Na kuna wale viongozi ambao wako notorious pale kwa floor ya kwamba kila wakati waheshimiwa hao wakisimama kutoa hoja zao utasikia wanajaribu kuwatatiza kwa kutoa hoja za nidhamu zisizo na msingi. Na kuna wale ambao wako kwa panel ya speakers ambao wakati ambapo wamekalia kile kiti wanatupa wakati mgumu sana sisi kama viongozi wa upinzani kwa kukubali hoja hizi za nidhamu zisizo na msingi, na wakati mwingine kutoa adhabu kali isiyoambatana na makosa ambayo tunaweza kuwa tumesemekana tumefanya pasi na kuzingatia zile sheria za bunge. Na tumetoa mfano juzi kiongozi wetu Mheshimiwa Stewart Madzayo amefukuzwa pale bungeni na Mheshimiwa Veronica Maina ambaye alikuwa sasa amekalia kiti kwa sababu ambazo haziwezi kuwa supported katika sheria kivyovyote. Na tumeandika hii barua kwa Mheshimiwa Spika ili kulalamikia swala hili, lakini hatujapata response yoyote kutoka kwa Mheshimiwa Spika. Na ndio kwa maana tumetoa ilani hii ya kwamba kwa ajili ya mambo haya yote ambayo yanafanyika ndani ya bunge letu, itakuwa ni unafiki sisi kwenda kuketi kwenye mikahawa kukunywa chai pale na maandazi, ilhali masuala mazito ambaye yanatuhusu sisi na kazi yetu kama maseneta hayashughulikiwi. Na niweke wazi kwamba tumekuwa na mazungumzo kama viongozi wa walio wachache ndani ya bunge na Mheshimiwa Spika katika vikao vingi, na akatuahidi kwamba masuala haya yataangaliwa, lakini kufikia sasa hakuna onyesho lolote ama dhihirisho lolote kuashiria kwamba kunaenda kukuwa na mabadiliko jinsi ambavyo anasimamia shughuli za bunge. Kwa hivyo tumetoa makataa ya masuala matatu. La kwanza, wale watu ambao wako kwenye panel ya speakers ambao wana hii tabia na mazoea ya kukandamiza mjadala ndani ya bunge, ya kutoa adhabu kali dhidi ya viongozi wa upinzani pasi na kuzingatia yale matakwa ya sheria ya bunge, waondolewe kwenye kamati ya maspika ndani ya bunge la Senate. Jambo la pili, spika wa Senate ajibu barua zote ambazo ameandikiwa kutoka kwa upande wa walio wachache, kuanzia na barua hii ya kumfukuza ama complaint ambayo tumeraise kuhusu Mheshimiwa Veronica Maina anavyoendesha mambo, na ya pili na muhimu zaidi, barua aliandikiwa mwezi wa 5 mwaka uliopita kuhusu mabadiliko ya ule wanachama wa kamati za bunge ndani ya bunge la Senate. Ya mwisho ni kwamba sisi hatutaki kufanyiwa favor zozote. Hawa viongozi wa upinzani ama walio wachache ndani ya bunge, tunasema tunataka sheria ikate mbele na nyuma, kuwe na equal application ya sheria ndani ya bunge la Senate. La sivyo tutaendelea na kutoa zile actions ambazo zitapelekea wao kututambua kama watu ambao pia sisi tumechaguliwa na tunawakilisha watu tofauti tofauti katika bunge la Senate. The speaker must allow debate. They must allow us to represent our people by making sure that all the concerns about this bill is tabled. So when you see a situation where instead of allowing us to have our say, the first thing the majority do during debate of a critical bill like that housing bill is to come and limit debate and say, instead of the 20 minutes that is allowable, at everybody should just debate for 3 minutes. And they are just waiting to vote. So the voting is not the only thing. If you look at Article 96, it requires us to consider. Consideration of a bill does not happen during voting. No. You consider first, then debate, then you pass. So those two early stages is what we are saying are critical. During consideration of a bill, the voice of the people has to be heard. During consideration of a bill, the voice of the representative of the people must be heard. And during debate, they must allow us, although we know we are outnumbered, and Kenyans know we are outnumbered, they must allow us to put on the record the concerns and the objections of the people of Kenya on those bills. That is not happening. That is why we are saying the stifling of debate.
Do you think it's best to keep that petition by the KPD?
Pole.